Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumatano nyingine. Namshukuru baba yangu Sanbela pamoja na baba yetu John kwa ajili ya nafasi ambayo anatupa tena ya kushirikiana pamoja. Naamini kuna kitu kizuri sana ambacho tutaenda kukipata sawa sawa na mapenzi ya Mungu jioni ya leo. Na uhakika nilionao wakati nilikuwa naomba, Roho Mtakatifu kimoja alichonihakikishia ni kwamba as long as uko mahali hapa kuna neno kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. As long as uko mahali hapa au unasikiliza kwa njia ya mtandao online, ile kwamba Mungu amekupa kibali cha kusikiliza, maana yake kuna kitu anataka aseme na maisha yako. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kumsikiliza Roho Mtakatifu na kupokea lile neno kwa imani, kwa namna ambavyo tukiwa tunajua litaenda kubadilisha kabisa historia zetu na litaenda kubadilisha kwenye yale maeneo ambayo yamkini tumestack kwa muda mrefu, lakini kupitia neno lake tutavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ambalo Roho Mtakatifu ametupa jioni ya leo lina kichwa kinachosema nguvu. Nguvu iliyopo nyuma ya jina. Nguvu iliyopo nyuma ya jina. Unaweza kuongezea nyuma ya jina lako. Nguvu iliyopo nyuma ya jina lako. Na tunatamani tujifunze hili somo kwa sababu mwanadamu yoyote anayeishi chini ya jua analo jina. Wangapi wana majina? Au wangapi hawana majina? Sasa kuna watu hawajanyosha kwenye zote. Haya, wangapi wana majina? Wangapi hawana majina? Bora sasa wamenyosha wote. Kwa hiyo maana yake ile kwamba kila mmoja wetu akiwa huku duniani analo jina, maana yake ni vizuri sana kila mtu aweze kujifunza, lakini sio tu ajifunze, ajifunze na aelewe kwamba nyuma ya jina lake kuna kitu gani, au nyuma ya jina lake kuna uwezekano wa kuwa na kitu gani, kwa sababu wote tuna majina. Kwa hiyo maana yake usipojua kitu kilichoko nyuma ya jina, unaweza ukajikuta maisha yako yanaenda kwa namna fulani, lakini kumbe kinachopeleka maisha yako kwenye engo fulani au kwenye upande fulani, kwenye direction fulani, kumbe ni lile jina ulilo nalo. Kwa tunatamani sana Roho Mtakatifu aseme na sisi tujue nyuma ya majina yetu kuna nini. Lakini tukishajua nyuma ya majina yetu kuna nini, tujifunze namna ambavyo Mungu anataka tushughulikie kilichopo nyuma ya majina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunataka tujifunze kibiblia jina. Ni kwa nini Mungu alitaka watu wapewe majina au alitaka vitu vipewe majina? Kwa sababu idea ya kwanza ya kutoa majina ilitoka kwa Mungu. Mungu alivyoumba dunia, akaumba na wanyama. Biblia inasema alimletea Adam wale wanyama, alafu akasema ili aone atawahitaji. Kwa maana yake Mungu alikuwa ameweka ndani ya Adam kuwa na majina ya kila mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunataka tuangalie nyuma ya jina la mtu, nyuma ya hilo jina kuna kitu gani kiko hapo nyuma. Sasa ninaposema majina, tunapozungumzia majina, nataka nikupe tafsiri nzuri sana ya makundi ya majina, kwa sababu mara nyingi sana tunapozungumzia jina ni rahisi sana ukaanza kutafuta lile jina lako. Kwa mfano mimi jina langu naitwa Noel, hilo ni jina. Lakini kibiblia kuna makundi kama matatu ya jina. Kwa tunataka tuangalie makundi matatu ya jina. Lengo la sisi kuangalia haya makundi ni ili kusaidia sana tunapojifunza huko ndani kuhusu majina, usio unafikiria kundi mojawapo tu la jina. Kwa sababu yako makundi yako mengi, lakini nataka tujifunze matatu. Ukiweza kuyajua haya makundi yote, itakusaidia sana unapochunguza kwamba Sawa na jina hili, lakini inawezekana na jina lingine na jina lingine. Kwa hiyo tunataka tuangalie makundi matatu ya jina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kundi la kwanza la jina ni jina ambalo mtu anapewa anapozaliwa. Lile jina ambalo unapozaliwa. Kwa mfano mimi nilivyozaliwa nikapewa jina la Noel. Ni jina ambalo mtoto anapozaliwa, inategemea na familia na familia, kuna utaratibu ambao wanafanyaga na anapewa jina. Na hilo ndio jina linaloandikwa kwenye vyeti vya kuzaliwa. Na ndio jina ambalo watu wengi sana tunayatumia. Kwa inawezekana una majina matatu, lile la kwako la kwanza, labda la baba na la ukoo. Lakini hilo ni jina unalopewa unapozaliwa. Kwa hiyo kundi la kwanza la jina, tukitaka kuangalia nguvu iliyopo nyuma ya jina, lazima tuangalie kundi la kwanza ambalo ni jina analopewa mtu anapozaliwa. Lakini kundi la pili la jina ni jina ambalo mtu anarithi kutokana na mila na desturi za mahali alipozaliwa. Ni jina la kurithi. Maana yake unaweza ukawa na lile jina ambalo umebatizwa nalo, lile jina ulilopewa, lakini kuna majina ambayo makabila tofauti, kwamba labda akizaliwa mtoto wa kwanza, kwa mfano kwa Wachaga, akizaliwa mtoto wa kwanza kuna jina anapewa linaloendana labda na upande wa baba. Akizaliwa mtoto labda wa pili wa kiume kuna jina analopewa linaloendana na upande wa mama. Sasa hilo sio jina ambalo tunalitumia huku mjini. Ukija huku mjini unatumia lile la kwanza, lakini haiondoi. Na ndio maana ukirudi nyumbani mara nyingi sana anatumia jina lako la kwanza, lakini mwingine anayejua anakusemesha lile jina la kurithi. Wangapi tunayafahamu hayo majina? Naona wengi wanayafahamu. Kwa ni lile jina ambalo unapewa kutokana na kabila lako, kutokana na desturi zako, kutokana na mila za kwenu. Kwa linatengeneza kundi la pili la jina, jina la kurithi. Lakini kundi la tatu la jina ni jina mtu analopewa kutokana na mazingira anayoyaishi au kutokana na tabia alizonazo. Kundi la tatu la jina ni jina analopewa mtu kutokana na mazingira anayoyaishi au kutokana na tabia yake. Kwa mfano ni jina mtu kama ana tabia sana ya ulevi, kuna majina wanaitaga chapombe labda, au mtu anamuita huyu ni mlevi. Hilo nalo ni jina, lakini kilichopelekea huyu mtu apewe lile jina ni tabia alizonazo. Au kama mtu anaishi kwenye mazingira ya umaskini, wanajikuta watu wanamuita yeye ni maskini. Kwa hilo nalo ni jina. Kilichopelekea apate hilo jina ni mazingira ya umaskini alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaelewana? Maana yake tunapotafuta nguvu iliyopo nyuma ya jina, tunapoingia ndani kuchunguza, lazima uanze kujichunguza kwenye haya makundi matatu. Yaani maana yake lazima uanze kujichunguza, lile jina langu nililobatizwa nalo ni lipi? Unachunguza. Ukimaliza kuchunguza, unaingia kundi la pili, lile jina la kurithi. Hivi kule kwetu kuna jina lolote la kurithi? Unachunguza. Unapomaliza unaingia kundi la tatu. Hivi maisha yangu ninavyoishi, watu huko nje wananiita nini? Na tutaona kibiblia namna ambavyo hata yale majina ambayo unasema sio jina lako, lakini as long as kuna mtu amekuita, kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinatokea. Unaweza ukasema mimi naitwa jina fulani, lakini kutokana na mazingira wakakuita jina lingine. Ukiangalia maisha yako unaona lile jina la tatu walilokuita, maisha yako yanaanza kwenda sawasawa na lile jina. Kwa tunatamani tunaposogea mbele tuangalie haya makundi matatu. Tunapoingia ndani kuna sehemu tutakuwa tunapeana kazi ya kuchunguza, kujichunguza. Kwa unavyojichunguza, usichunguze tu lile jina lako lilobatizwa. Jaribu kujiuliza, kwenu je, kuna jina la ukoo? Sasa jina la ukoo sio la mwisho, lakini kuna jina la kurithi. Wangapi wanaelewana kuhusu jina la kurithi?
Je, kwetu kuna jina la kurithi? Au je, mazingira nayo yaishi kuna jina nimepewa? Na tutakapochunguza hivi vitu, kuna namna ambavyo utaanza kuona kwamba nyuma ya maisha yako kuna kitu kinachokufuatilia kutoka kwenye jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusogee mbele kidogo, tuanze kuangalia kwa habari ya jina sasa. Tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 25. Tutasoma mstari wa 25. Tunataka tuanze kuangalia kibiblia jina lina nguvu ya kufanya nini. Tunataka tuanze kuona kibiblia jina lililopo kwenye kundi lolote katika haya matatu lina nguvu ya kufanya kitu gani. Hii story ambayo tutasoma hapo, kusoma Samuel wa kwanza huo mlango wa 25 wote, ni story ya mtu anaitwa Daudi. Wangapi tunamfahamu Daudi? Yes. Wangapi tunamfahamu Daudi? Amen. Kwa Biblia inasema kipindi kile Daudi alivyomkimbia Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme wa Israel. Daudi akamkimbia akiwa na jeshi lake, akiwa anatembea sehemu mbalimbali. Akiwa na jeshi lake anapigana vita mbalimbali. Akafika kwenye eneo moja, na hilo eneo lilikuwa linamilikiwa na mtu ambaye alikuwa anafuga kondoo wengi. Kwa hiyo alikuwa ni mkulima mzuri, ana kondoo wengi, ni mfugaji mzuri, ana kondoo wengi na ana utajiri mwingi sana wa kondoo. Daudi alipofika pale akakumbuka kwamba huyu mtu mwenye utajiri mwingi sana wa kondoo, kuna sehemu nilishawahi kukutana naye. Akasema huyu mtu mwenye utajiri, kuna kipindi nilivyokuwa napigana vita huko zamani, kondoo wake nilikutana nao na wachungaji na niliwalinda sana, niliwatendea mema sana. Mimi kama Daudi, mimi na jeshi langu niliwatendea mema sana watu wa huyu mtu. Kwa hiyo mimi leo nilipofika kwake kama Daudi, ninategemea na yeye atanitendea mema mimi. Kwa sababu Daudi alikuwa anaishi kwenye principle ya kujua kwamba mtu akikutendea mema na wewe unamlipa kwa kutumia nini? Kwa mema. Maana yake mtu akikushika mkono mahali, lazima uwe na uwezo na yeye atakapohitaji kushikwa mkono na wewe unamshika, si ndio? Kwa Daudi alikuwa anategemea sana hicho kitu. Changamoto, Daudi alikuwa hajakutana na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu tunavyoishi siku hizi, mtu anakufanyia mema lakini unamlipa, unasahau. Katika kitu ambacho tuna struggle sana kama watu ni kumbukumbu ya kukumbuka mema ambao watu wengine wanatutendea. Yaani katika sehemu ambayo inahitaji deliverance sana ni kumbukumbu. Kwa sababu na hilo jambo halikuanza kwetu, wana wa Israel ndio walikuwa wa kwanza. Mungu alikuwa akiwatendea kitu, wakipita wanasahau. Kwa Daudi alitegemea kwamba mtu akikutendea mema na wewe utatendewa mema na yeye. Sasa Biblia inasema alipofika kwa huyu mtu anaitwa Nabali. Huyu mtu alikuwa anaitwa Nabali, alikuwa na kondoo wengi. Daudi akasema ngoja nitume vijana wangu wakamuombe Nabali hata mikate kadhaa na chakula kidogo, kwa sababu mimi niliwatendea mema, ngoja labda na wao watanikumbuka. Biblia inasema wale walipofika kwa Nabali, Nabali akawauliza, huyu Daudi ni nani? Huyu mwana wa Yese ni nani? Mbona mimi simfahamu? Ameshasahau. Akasema huyu mbona anafanana na wale watumwa ambao wanawakimbia bwana zao, wako wengi siku hizi, kwa hiyo mimi siwezi kumsaidia. Kwa Biblia inasema Nabali akawatoa wale watumwa wa watumishi wa Daudi, akawakimbiza, akawarudisha mikono mitupu. Sasa Biblia inasema baada ya Daudi wale watumwa wake kufika kwake, Daudi akakasirika. Akasema nilitegemea huyu mtu afanye kitu kizuri kwa ajili yangu, kwa sababu na mimi nilimsaidia. Sasa kwa vile amefanya ubaya, nitachukua mapanga na jeshi langu, nitaenda kuua kila kitu anachokimiliki Nabali. Sasa wakati Daudi anajipanga, mke wa Nabali anaitwa Abigaili. Wanawake mpo? Alivyoona mume wake amefanya vitu vya ajabu, Abigaili akasema, siwezi kukaa kimya, ngoja hata kama mume wangu amefanya ubaya, lakini mimi kama mama Naweza nikatoka nikarekebisha. Maana yake hapo alikuwa anajaribu kuonyesha thamani ya mama kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Abigaili akatoka akamfuata Daudi, akasema huyu kama anakuja kutengeneza amani ili Daudi asiwapige, asimpige Nabali. Sasa ndio mstari nataka tuusome, yale maneno ambayo Abigaili alimwambia Daudi ndio tunataka tuyasome. Samuel wa kwanza mlango wa 25 mstari wa 25. Nabali hata angejitahidi kwa namna gani, kuna vitu angeweza kuvifanya, lakini asingeweza kufanya vitu kwa hekima, kwa sababu jina lake linakataa kutumia hekima kufanya kitu. Maanake Abigaili anajaribu kusema principle nzuri sana ya kibiblia kwamba jina la Nabali ndio lilimfanya au ndio lilicontrol maisha ya Nabali. Sasa jaribu kujiuliza, nilipokuwa nasoma hapa nilikuwa najiuliza kitu cha muhimu sana. Biblia inasema Nabali alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Alikuwa ana kondoo wengi. Mpaka Daudi anamfuata kuomba msaada. Maana yake alikuwa ni mtu mwenye mali, si ndio? Kwa sababu Daudi ni mtu mkubwa, hawezi kufuata mtu mdogo wa kawaida. Alipomfuata Nabali, maana yake Nabali alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi sana. Lakini swali langu, jina la Nabali halikumsumbua au halikukataza Nabali kupata mali. Pamoja na kwamba Nabali anaitwa Nabali na maana yake ni upumbavu. Pamoja na kwamba ana upumbavu mwingi, lakini bado alikuwa amefanikiwa. Pamoja na kwamba jina lake linaitwa Nabali na ni upumbavu, lakini alikuwa na watumwa wengi. Ingekuwa ni kipindi hichi ni sawa na mtu mwenye kampuni ameajiri watu. Maana yake ili jina kuna maeneo linamruhusu afike, lakini kuna maeneo mengine lina block hafiki. Sio kwamba Nabali alikuwa hajafanyikiwa. Alikuwa na mke, alikuwa na watendakazi wengi, alikuwa ameajiri watu, anawalipa mshahara. Kwa hiyo jina lake lilimwachia apite kote. Lakini ilipofika kwenye eneo la hekima, kwa sababu Biblia inasema kufanyikiwa kwa mpumbavu kutafanyaje? Kutafanyaje? Kutamwangamiza. Maana yake kufanikiwa hakumaanishi mtu sio mpumbavu. Mtu anaweza akawa mpumbavu na akafanyikiwa, lakini mafanikio yake yatamwangamiza. Maana yake Nabali jina lake lilimruhusu afanikiwe sana, asogee mbele sana, lakini kuna sehemu lilimblock. Kwa maana yake hata majina tulionayo ukichunguza utagundua kuna maeneo unaweza ukavuka ukapita. Kuna maeneo unaweza ukapata kabisa. Kuna level fulani unaweza ukafika. Lakini ukichunguza vizuri utagundua hilo jina kama halijashughulikiwa kuna ukomo wake mahali. Kwa sababu Biblia inasema kama jina lake lilivyo ndivyo na yeye alivyo. Kwa maana yake kama jina lako lina limitation labda kwenye umri wa kuishi, tutasogea mbele tutaangalia. Kama jina lako lina limitation, maana yake utaishi mpaka umri fulani, alafu lile jina litaingiza mauti kwenye maisha yako, kwa sababu ulishatamkiwa kwamba watu wenye majina haya kuna miaka fulani tu wataishi. Nakumbuka kuna dada mmoja alishakujaga kwenye ibada zetu za Jumamosi, na alikuja akawa anasema, mtumishi, kwetu, kwa wajomba zetu, kwa mama na baba wadogo zetu wote, watoto wa pili wa kike hawaolewi. Akaniambia, mtumishi, mimi ni mtoto wa kike na nimechunguza nikagundua watoto wa kike wa pili wote hawaolewi. Na nikachunguza zaidi nikagundua kuna wengine wanaolewa, lakini wakiolewa kidogo baada ya miaka kadhaa ndoa zao zinavunjika. Kwa mtumishi, labda naona labda kuna spiritual husband anakataa sana tusiolewe, labda kuna shida. Always kwenye maisha ukiona kuna kitu kinajirudia sana, lazima ufike mahali ujue lazima kuna kitu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna kitu kinajirudia kwa watu wengi ambao wanafanana, lazima ujue hili tatizo sio la kimwili, kuna kitu katika ulimwengu wa roho. Sasa yule dada alipokuja vile, kipindi tunaomba, nguvu za giza zikanyanyuka na zikasema, sisi Tunakaa nyuma ya jina la kurithi ambalo wanapewa. Kwa sababu kwenye kabila alilotoka watoto wa pili wote kuna jina anapewa na ni jina la kurithi. Sasa lile jina lina connect na ndoa. Kwa maana yake wanasema sisi kwenye mila zetu hawa watoto wa pili wote ni wake za mababu. Kwa haiwezekani wakaolewa kwa sababu wamebeba jina la wake za mababu. Kwa maana yake ili jina lilimruhusu asome, lilimruhusu asogee mbele kwenye uchumi, aajiriwe, afanye kila kitu. Lakini ilipofika kwenye eneo la ndoa, kama ilivyo jina lake ndivyo na yeye alivyo. Kwa kama kwenye eneo la ndoa imeandikwa kwamba hataolewa kutokana na kwamba watoto wa pili jina lao la kurithi wamepewa ni kwa ajili ya madhabahu za kwao, maana yake kwenye hilo eneo hatavuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake cha kwanza cha kuangalia always, kumbuka, usiangalie maisha tu kwa ujumla, angalia kipengele kimoja kimoja. Laiti kama Nabali angeangalia jina lake, alafu aangalie ajue mimi sehemu nyingine ninafanyikiwa, lakini kwenye eneo la kufanya maamuzi yanayohitaji hekima, mimi kweli sina hekima. Angegundua, alafu akae ajiulize, hivi sina hekima kwa nini? Atafute, alafu awaulize watu, hivi maana ya neno jina Nabali ni nini? Wangemwambia Nabali ni upumbavu. Kwa angegundua kumbe kukosa kwangu hekima ni kutokana na jina nililo nalo. Lakini ukiishi pasipo kuchunguza ni eneo gani jina lako limekupa limitation, utakuwa unaishi pasipo kujua unapoenda mbele kuna kitu kinakuvuta nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Nabali hakuchunguza jina lake, na ndio maana ikafika kipindi Daudi akaja. Ukisoma Biblia hapo mbele, baada ya muda mchache Nabali akafariki na Daudi akamchukua yule mke wa Nabali. Lakini kilichomfanya Nabali aondoke duniani ni kwa sababu hakushughulikia lile jina. Angeshughulikia lile jina, maana yake Daudi alipokuja kuomba chakula angetumia hekima sana kumjibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tusogee mbele tuangalie kwenye Biblia mtu mwingine aliyepewa jina baya kama Nabali. Kwa sababu nilikuwa najiuliza pia, sijaelewa kwa nini baba yake Nabali. Sijui kama umeshawahi kumwaza baba yake Nabali. Baba yake Nabali, mtoto kichanga kinazaliwa, hakina hata sura, hakijulikani. Alafu ghafla anakiita upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kufikiri mtoto anazaliwa? Inawezekana baba yake Nabali na mama yake waliomba wapate mtoto wakampata. Alivyozaliwa tu wakamuita upumbavu. Sijaelewa kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Sijaelewa kwa nini, bado naendelea kutafuta. Lakini Biblia inasema walimuita Nabali. Sasa nataka tuangalie mtu mwingine ambaye na yeye alizaliwa hivyo hivyo kama Nabali, na wazazi wake wakampa jina ambalo ni baya. Lakini tofauti ya huyu mtu wa pili na wa kwanza, wa pili aligundua namna ya kushughulikia jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunatamani tuwe huyo mtu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani na sisi tuwe na uwezo wa kushughulikia majina yetu. Tusilaumu kwamba tulipewa jina fulani. Tusilaumu kwamba tulizaliwa kwenye ukoo fulani au kwenye tamaduni fulani. Lakini ile kwamba tumezaliwa kwenye tamaduni hizo na Mungu ametupa kibali cha kusikia neno lake, maana yake tuna uwezo wa kushughulikia hizo tamaduni. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba tumesikia neno lake, hatuwezi kujihesabia haki kwamba jina langu bana tulipewa tu. No. Lazima tuangalie watu wengine kwenye Biblia ambao walipewa majina na majina yalikuwa na changamoto, lakini wakaweza kuingia kazini na kushughulikia ile nguvu iliyoko nyuma ya majina yao. Na walivyoshughulikia, Biblia inasema maisha yao yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatamani sisi tuwe kama huyo mtu wa pili. Amen. Tutaenda kusoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Hapa ndo tunaingia darasani sasa. Mwambie jirani yako karibu darasani. Mwambie karibu darasani. Kama anasinzia kidogo mtikise tikise. Tunataka tuangalie mtu aliyekuwa kama sisi kabisa, alipewa jina na lilikuwa lina changamoto. Tunataka tuone alifanyaje fanyaje. Kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 4 Tutasoma mstari wa 9. Tutaanza mstari wa 9 kwanza.
Mstari wa 9. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akasema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye tutajifunza kwake leo ni huyu mtu anaitwa Yabesi. Anaitwa Yabesi. Na Biblia katika hichi kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 4, Yabesi ameandikwa kwenye mistari miwili tu, huo mstari wa 9 na wa 10. Ile kwamba ameandikwa kwenye Biblia maana yake kuna kitu kizuri sana ambacho Mungu alikusudia tujifunze kupitia huyu mtu anaitwa Yabesi. Sasa ule mstari wa 9 anasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Nataka udake, alikuwa mwenye heshima sana kuliko nduguze. Alafu akaendelea, na mamae akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Sasa huu mstari wa 9 ukiusoma wenyewe, japokuwa ni mstari mmoja, lakini ni mstari ambao unaelezea miaka mingi sana ya maisha. Ni mstari ambao unamuelezea mtu mmoja, lakini kwenye miaka mingi sana imepita. Anaposema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Huyu Yabesi kipindi hichi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Ni kipindi Yabesi alivyokuwa mtu mzima. Yabesi alivyokuwa mtu mzima alikuwa na heshima sana kuliko ndugu zake wote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea hapo anaposema na mamae akamuita jina lake Yabesi. Mamae alimuita jina lake Yabesi, Yabesi alivyozaliwa. Ndio maana nimekwambia ni mstari mmoja, lakini unaeleza maisha ya mtu kwa muda mrefu. Maana yake huyu mtoto alivyozaliwa, mamae akamuita jina lake Yabesi. Ikapita miaka kadhaa, Biblia haisemi ni miaka mingapi, labda miaka 20 au 30. Biblia ikasema tena ilipopita hiyo miaka 30 au 20, Yabesi akawa na heshima kuliko ndugu zake wote. Hasa tunachotaka tujifunze ni namna gani Yabesi alipata heshima kuliko ndugu zake wote. Ukisoma huo mstari wa 9 anasema mamae akamuita jina lake Yabesi akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Maana yake, maana ya jina Yabesi ni huzuni au ni kitu kinacholeta huzuni. Maana ya jina Yabesi ni huzuni au kitu kinacholeta huzuni. Kwa hiyo mama yake huyu mtoto alivyozaliwa akaanza kumuita jina lako ni Yabesi. Maana yake akaanza kusema jina lako litatengeneza huzuni ikufuatilie maisha yako yote. Kwa sababu tumeshasoma Biblia inasema kama lilivyo jina lake ndivyo, kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo. Kwa maana yake kama lilivyo jina lake la huzuni, Yabesi anatakiwa aishi maisha ya huzuni. Wangapi tumeelewana hapo? Kwa maana yake hili jina la Yabesi lilikuwa limefunga huzuni nyingi sana kwenye maisha ya huyu kijana. Maana yake jina lake lilikuwa linamfuata hata ajitahidi vipi, lakini mwisho wake. Kwa mfano kuna rafiki yetu mmoja alikuwa anaitwaga Majuto, tulivyokuwa tunasoma Majuto. Anaweza akaanza kitu lakini mwisho wake lazima atajutia tu. Atajutia tu maamuzi yake aliyoyafanya. Hata ukitafakari utagundua watu walioitwa hilo jina wengine. Yule tulikuwa tukikaa naye akifanya kitu anaweza akafanya maamuzi, yuko haraka sana kwenye kufanya maamuzi, lakini nyuma yake anashangaa amejuta. Kwa sababu jina lake linasema Majuto. Maana yake majuto lazima yamfuate. Sasa Biblia inasema huyu mtu alikuwa anaitwa Yabesi, maana yake huzuni. Maana yake maisha yake yote huzuni ilitakiwa imfuate. Sasa huo mstari anasema Huyo huyo mtu aliyekuwa anaitiwa huzuni anasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Sasa swali langu, inakuwaje mtu mwenye jina la huzuni anakuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake wote? Kwa sababu tulitegemea mtu mwenye jina la huzuni, huzuni zimfuatilie kila wakati. Lakini Biblia inasema kitu cha tofauti, anasema alikuwa mwenye heshima. Maana yake badala ya kuwa na huzuni, sawa sawa na jina lake, ile huzuni ikabadilika ikawa heshima. Kumbuka tulianza na mfano wa Nabali. Nabali alikuwa ni mpumbavu, si ndio? Na jina lake lilikuwa linamaanisha upumbavu. Lakini Nabali alipokuwa anaishi kwenye maisha, upumbavu wake ukamfuata. Yabesi jina lake ni huzuni. Lakini anavyoishi kwenye maisha, heshima inamfuata. Tofauti ya Yabesi na Nabali ni nini? Kwa sababu wote walipewa majina walivyozaliwa. Lazima tutafute Yabesi alifanya nini ili hili jina baya la huzuni lisiweze kuingia kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee mbele, huo mstari wa 10. Tunataka tuone Yabesi alifanya kitu gani ambacho yule Nabali aliyekuwa ni mpumbavu hakukifanya. Yabesi alikifanya. Yabesi alifanya kitu gani? Tuangalie mstari wa 10.
Mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake baada ya ule mstari wa kutuelezea kwamba Yabesi alikuwa na heshima, unakuja mstari mwingine unaofuata wa kutuelezea Yabesi alifanya kitu gani. Biblia inasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israel. Kwa lugha rahisi akamuomba Mungu wa Israel. Kwa lugha rahisi hapo ni kumuomba. Akamuomba Mungu wa Israel, akamnyanyulia ibada Mungu wa Israel. Sasa Biblia inasema details au prayer point zake zilikuwa nini? Akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu. Ili, kuna hilo neno ili. Biblia yako imeandikwa kama ya kwangu hapo ili. Maana yake aliposema ili, anaeleza sababu ya hayo maombi yote. Maana yake hivyo vitu vyote nilivyoviomba hapo juu, kuna sababu iliyonifanya nije niombe. Akasema ili usiwe kwa huzuni yangu. Maana yake kilichompelekea Yabesi aombe yale maombi ni kwa sababu aligundua kuna huzuni inamfuatilia. Aligundua kuna huzuni inamfuatilia. Alipogundua kuna huzuni inamfuatilia, akajua lazima niombe maombi ya aina fulani. Hasa kumbuka, aligunduaje huzuni inamfuatilia? Ni kwa sababu alitafuta tafsiri ya jina lake. Wangapi tumeelewana hapo? Yabesi yamkini alipokuwa mtu mzima na huzuni inamfuatilia sana. Sasa huzuni tunavyozungumzia ni ngumu sana kusema kwamba ni huzuni, lakini utashangaa unafanya kitu haufanyikiwi. Unajaribu kufanya kitu fulani haufanyikiwi. Ni ngumu sana kujua kwamba ni huzuni, lakini utajiona kwamba unafeli. Sasa Yabesi akasema failure yangu au mimi kufeli kwangu, yamkini nikikaa na ndugu zangu mimi sina heshima kabisa. Nikikaa na ndugu zangu, ndugu zangu wananisema vibaya. Shida yangu ni nini? Yabesi akatafuta shida yake. Akajiuliza, je, ninafanya kazi sana? Akasema ninafanya kazi sana, mimi sio mvivu. Akajiuliza, je, ninatumia hela zangu vibaya? Hapana, hela zangu nazitumia vizuri. Akajiuliza, hivi mimi naitwa nani? Akasema Yabesi. Akamtafuta mamake, hivi maana ya Yabesi ni nini? Akamwambia ni huzuni. Akaenda kumtafuta labda na mjumbe, Yabesi ni nini? Akaingia Google kama ingekuwepo, Yabesi maana yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Alipotafuta akagundua Yabesi inamaanisha huzuni. Kwa maana yake akaanza kuingia kwenye maombi ya kujitoa kwenye ile huzuni au kujitoa kwenye lile jina au maana ya lile jina. Wangapi tunaelewana hapo? Na ndio maana sasa hichi alichokifanya ndio kitu ambacho Nabali hakufanya. Nabali alikuwa anaishi, lakini hakutafakari nyuma ya maisha yake kuna kitu gani, nyuma ya jina lake kuna nini. Yabesi akatafakari akagundua, sina shida eneo lingine, lakini jina langu kuna sehemu siwezi kufika kama ili jina lisiposhughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaingia kwenye maombi na akaomba vitu vikubwa vinne. Na hivyo ni vitu vikubwa vinne ambavyo natamani na sisi tupite hapo. Ni vitu vya kuchunguza sana kwenye jina. Haya maombi ya Yabesi yaliyoandikwa hapa yanaweza yakatupa vitu vinne vikubwa sana vya kuchunguza. Ukiweza kuvichunguza hivi vitu kwenye jina lako, kumbuka nilikwambia kuna yale majina matatu: jina ulilopewa ulivyozaliwa, jina la kurithi, jina kutokana na mazingira, au jina la utani. Kuna wengine wanasema AKA, hayo majina. Kuna mambo makubwa manne ambayo Yabesi aliyachunguza. Kwa na sisi lazima tuyachunguze hayo mambo na twende mbele za Mungu tukamuombe kama kuna chochote kiko hapo nyuma, Mungu aweze kuturehemu na kutufungua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la kwanza, nataka nikupe mambo manne ambayo tunaweza tukachunguza sana kwenye majina yetu. Haijalishi jina lako linaitwa nini, lakini ukitaka kujua jina lako ni baya au zuri, chunguza hivi vitu vikubwa vinne. Hivi vitu vikubwa vinne. Tukisoma ule mstari wa 10, tunataka tuangalie hizi prayer point za Yabesi. Yabesi alikuwa na prayer point. Nataka tuziangalie. Biblia inasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israel akisema, anaanza kusema prayer point, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. Kwa maana yake kitu cha kwanza, chunguza uwezo wa jina lako kupinga uhalisia wa baraka ya Mungu iliyoko juu yako. Chunguza namna au uwezo, chunguza namna ambavyo jina linaweza kupinga uhalisia wa baraka. Sio tu kupinga baraka, lakini kupinga uhalisia. Ndio maana Yabesi akasema ungenibariki kweli kweli. Maana yake aligundua hili jina langu la Yabesi linaweza kuruhusu baraka zikaja, lakini sio zile baraka zinazopangwa kwa ajili yangu. Yabesi aligundua ninaweza nikajiona ninaishi kwenye baraka za Mungu, lakini hizi baraka sio zile original plan ambayo Mungu aliipanga kwa ajili yangu. Kwa sababu Biblia inasema baraka za Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo, si ndio? Maanake unaweza ukapata aina nyingine ya baraka iliyochanganyika na kitu kingine. Sasa tunapozungumzia jina, mara nyingi sana kwenye mifano ya kawaida, kwa mfano, umeshawahi kuwaza mtoto anavyozaliwa, alafu wazazi wake wanaanza kusema huyu mtoto tunavyomwangalia huyu mtoto ni injinia kabisa. Tushaonaga wazazi wanasemaga hivyo, huyu mtoto ni injinia kama mjomba wake kabisa, yaani huyu mtoto tunavyoangalia anavyocheza cheza huku ndani ni injinia. Fikiria yule mtoto kama Mungu alipanga awe daktari. Maana yake wazazi wake wakimuita injinia, lile jina injinia litaanza kutengeneza uhalisia kwake, lakini utakuwa sio uhalisia wa kimungu. Ataanza kujiona yeye ni injinia, ataanza kusoma masomo ya kiinjinia, lakini atajikuta ana struggle sana. Akijiuliza chanzo ni nini? Jina lake la kwanza labda anaitwa John, sawa, jina la kurithi hamna shida, lakini lile jina la tatu alilopewa kutokana na mazingira, wale wazazi wake wakasema huyu ni injinia, huyu ni daktari. Lile jina katika ulimwengu wa roho likaanza kutengeneza aina fulani ya baraka, lakini zile baraka hazikuwa halisi. Ndio maana lazima tuwe makini sana watoto wanavyozaliwa, kabla ya kusema huyu mtoto atakuwa daktari, Atakuwa nesi, atakuwa pilot. Unajua tulivyokuwa wadogo kila mtu alikuwa anataka kuwa pilot. Nani alitaka kuwa pilot mwingine? Hata mimi. Kila mtu alitaka kuwa pilot. Kabla ya kuanza kusema huyu ni pilot, huyu ni nani, lazima ujue nyuma ya hilo jina kuna baraka ambazo Mungu alizipanga. Maana yake Yabesi alikuwa anapewa jina, lakini alikuwa anajua lile jina halina uhalisia wa baraka za Mungu. Sio kwamba hautafanikiwa, unaweza ukafanikiwa sana, lakini utakuwa unafanikiwa nje ya mpango wa Mungu. Maana yake mafanikio yako yatakuwa yanachanganyika na huzuni sana. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Maana yake mpango wa Mungu sio ufanikiwe kwenye eneo moja halafu lingine ufeli. Sasa Yabesi alipogundua jina lake, akaanza kutafuta uhalisia wa baraka za Mungu. Je, unaendana na hili jina? Huko mjini kuna watu tunaitana mkurugenzi. Mkurugenzi, habari mkurugenzi. Vita ya ukurugenzi unaiweza? Kwa sababu hicho cheo cha ukurugenzi yamkini kinahitaji ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini kinahitaji kitu fulani. Tunaweza tukawa tunasema kwa kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho shetani yuko very sensitive. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuangalie uhalisia wa zile baraka. Je, hayo majina tuliyoyabeba, hayo majina tunayoitwa. Ndio maana siku zote hata kama ndani yako bado kabisa unajiona uchumi wako uko chini, hata kama bado unajiona kabisa hauna hela, lazima uanze kujiita yale majina ya kitajiri. Bwana Yesu asifiwe. Yes, lazima uanze kujiita yale majina yanayoelezea uhalisia wa baraka za Mungu juu yako. Kuna mwanamasumbi mmoja, a boxer, mtu anayecheza ule mchezo wa kupigana, ni maarufu sana duniani na hajaokoka kabisa, lakini kuna principle anazifahamu. Akasema, mimi zamani nilikuwa naishi maisha ya kawaida kabisa, yaani nilikuwa na hela kidogo tu ya kula na nini, lakini kuna mwaka nikaanza kujiita jina langu, nikaeka money katikati. Kwa mfano kama mimi ningeanza kujiita Noel Money Lema, watu wanaomfahamu huyo mtu wanamfahamu. Ni mtu ambaye ana hela kweli. Yaani watu ambao wakisafiri hasafiri na nguo, anasafiri na briefcase. Kuna siku alikuwa anahojiwa akasema, kilichonipelekea nifike hapa na hajaokoka ni kwamba nilianza kujiita hela, kwamba nitajulikana kwa kutumia hela. Na mpaka leo wakitajwa, yeye sio tajiri kuliko wote, lakini watu wanaofuatilia wanafikiri yeye ni tajiri sana. Kwa sababu gani? Lile jina lake limeweka uhalisia. Kwa maana yake lazima uchunguze jina lako. Je, kwenye hayo makundi matatu, je, linaweka uhalisia wa zile baraka ambazo Mungu anataka azilete kwako? Hata kama dunia nzima inakuita wewe ni maskini, lazima sauti yako iwe kubwa sana, ujiite jina jingine. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe kama Yabesi, ujiite jina linaloeleza uhalisia wa zile baraka. Na sauti yako ikiwa kubwa zaidi, maana yake hilo jina ndo litaingia kwenye uhalisia. Kwa hiyo Yabesi akaanza akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. Maana yake niishi kwenye uhalisia wa zile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie eneo la pili. Akasema, na kunizidishia hozi yangu. Kwa prayer point yake ya pili ilikuwa ni kunizidishia hozi yangu. Maana yake alichunguza mipaka inayotengenezwa kutokana na jina lake. Mipaka. Baada ya kuchunguza uhalisia wa baraka za Mungu, akachunguza mipaka. Kuna mipaka gani ambalo jina langu linanitengenezea? Ili neno hozi kwenye Biblia ya Kiingereza anasema expand my territory. Maana yake Yabesi alifika mahali akagundua, mbona siongezeki? Nimejaribu kufanya kila kitu siongezeki. Nimeanza hii biashara, nimeanza hii project, inafika eneo hili hili haiongezeki. Akagundua inawezekana jina langu Lina limit maongezeko. Kuna watu ukiangalia kwenye mazingira ya kawaida kabisa, kuna watu wenye majina ya ukoo fulani ambao wao kuna miaka fulani hawafiki. Wanaishi wakifika miaka 50 wanafariki. Wakifika miaka labda 60 wanafariki. Kuna majina ya koo ambayo kukuta mtu mzee haiwezekaniki. Kwa sababu gani? Maana yake kuna limitation kwenye eneo la umri. Anaruhusiwa kuishi, lakini akitaka kuongezeka umri wake kufika miaka mingi zaidi, lile jina linakataa. Na ukiangalia kibinadamu unaweza kusema, unajua bana, ni kuna ukoo fulani una magonjwa fulani labda ya kurithi. Lakini jaribu kujiuliza, kwa nini wanawake wakiolewa kwenye zile koo, wakibadilisha jina, wakichukua lile jina la kwao na wao hivyo hivyo? Si tunajua magonjwa ya kurithi lazima yapite kwenye DNA, si ndio? Maana yake mtu asipozaliwa kwenye hiyo familia, hiyo ugonjwa haumpati. Lakini mwanamke akiolewa kwenye familia sana badilisha jina. Imagine akibadilisha jina, bado miaka ile ile havuki. Kwa nini? Maana yake hilo jina linatengeneza limitation fulani kwenye umri. Kuna majina mengine ukiwakuta kwenye vyeo fulani unashangaa, he, wewe umefikaje huko? Si tunafahamu? Kuna majina fulani ukiyakuta ni mwanasiasa mkubwa, unasema umepitia connection gani? Watu wa kwenu hawafiki huku. Maana yake katika ulimwengu wa roho hilo jina linapewa kuongezeka, lakini kuna sehemu limewekewa mipaka kwamba nyie mtafanyikiwa, kama ni kwenye siasa mtafika vyeo fulani, lakini kuna vyeo hamtaingia. Ukimkuta mtu mwenye jina fulani unasema huyu imekuwaje kafika huku? Au kuna majina fulani wakitajirika wanasema haina shida, huyu ni mtu wa kule bana. Maana yake lile jina lake wanaona ni rahisi sana kubeba utajiri. Lakini unakuta wanasema huyu mtu ndoa hawezi. Maana yake hili jina linabeba utajiri, lakini kwenye eneo la ndoa kuna limitation. Sasa Biblia inasema Yabesi akasema na kunizidishia hozi. Kuzidisha maana yake ni kitu ambacho kiko kidogo kukiongeza. Unazidisha kitu ambacho ni kidogo. Maana yake lazima na sisi tuangalie kwenye maisha yetu ni maeneo gani ambayo tunaona kuna limitation. Yamkini nishaonaga Instagram zamani walikuwa wametoa listi na majina ya vijana wa kiume, wanaume labda majina yako kama 15. Alafu akasema wewe dada, kama boyfriend wako yuko kwenye hili jina hauolewi. Wangapi tushaona hiyo? Maana yake wanasema kiutani, lakini ukiangalia unakuta kuna watu wenye jina fulani wao kuna limitation fulani. Sasa lazima atoke huyo mtu akatae hicho ambacho kimeongelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima afike mahali akatae. Yabesi alitangaziwa huzuni, lakini akafika mahali akasema huzuni is not my portion. Bwana Yesu asifiwe. Aliwekewa limitation, lakini akafika mahali akasema limitation is not my portion. Kwa Biblia inasema Yabesi akamwomba Mungu kwamba mipaka yoyote ambayo jina lake linamfanya akae kwenye hiyo mipaka, atoke kwenye hiyo mipaka. Kwa na sisi tuangalie, inawezekana ni eneo moja, sio yote, ni mawili, lakini kama kuna eneo unaona kuna mpaka, twende mbele za Mungu na Mungu aende kufungua hiyo mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie jambo la tatu, yako manne, tuingie la tatu. Biblia inasema na kunizidishia hozi yangu. Alafu akasema na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Kwa jambo la tatu, alijua jina lina uwezo wa kumtenganisha na mkono wa Bwana. Alijua jina lina uwezo wa kumtenganisha na mkono wa Bwana kwenye maisha yake. Maanake Yabesi alivyokuwa anaishi duniani, akawa anatamani sana kushirikiana na Mungu. Anatamani sana kumuona Mungu kwenye maisha yake. Lakini akawa kila akijitahidi anafeli.
Ingekuwa ni saizi, kila akitaka kuja kanisani anashindwa kuja. Kila akitaka kuomba anashindwa. Kila akitaka kumuona Mungu kwenye maisha yake ya kawaida anashindwa. Maana yake ule mkono wa Bwana hauonekaniki kwenye maisha yake. Yabesi akagundua yamkini kuna kitu kwenye jina. Na ukisoma kwenye Biblia, Biblia inaeleza namna ambavyo Mungu kabla ya kutembea na baadhi ya watu aliwabadilishia majina. Wangapi tushasoma? Ukisoma kwa habari za Abraham, kabla ya Mungu kuanza kutembea na Abraham na kuanza kuwa na fellowship naye na kumfikisha kwenye viwango fulani vya baraka, Biblia inasema jina la Abraham lilikuwa Abram. Akamtoa kutoka Abram akampeleka Abraham. Biblia inaeleza habari za Paulo, mtu aliandika vitabu vingi kuliko mtu yote kwenye Biblia. Mungu alivyoanza kutembea naye na mkono wa Mungu kuwa pamoja naye, alimbadilisha jina lake. La kwanza lilikuwa Sauli, akawa Paulo. Maana yake kuna majina ambayo yana block nguvu za Mungu au mkono wa Mungu kutembea na mtu. Kuna jina unaweza ukawa umepewa na hili jina linatengeneza madhabahu ya kwenu kutembea na wewe. Kuna jina unaweza ukawa umepewa na linatengeneza mazingira kwamba wewe uabudu miungu mingine. Lazima ufike mahali ukamwombe Mungu kwamba Mungu achunguze ndani yangu ili jina, je, linanitenganisha vipi na mkono wa Bwana? Linanitenganisha vipi na ile fellowship nayohitaji na Bwana? Kuna wengine yamkini wamepewa majina ya kurithi, na hawa wa kurithi jina lao labda lilikuwa la makuhani wa upande wa giza. Sasa hawa makuhani upande wa giza wanavyoingia upande wa nuru, usipolishughulikia lile jina, inakuwa ni ngumu sana wewe kutembea katika upande wa nuru. Yabesi akasema, na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Maana yake aligundua ili mkono wa Bwana uwe pamoja naye, lazima aanze kujitenganisha kutoka kwenye hili jina. Lazima aanze kujitoa kwenye maana ambayo hilo jina inatengeneza. Hasa mimi sijui kwa upande wako, lakini lazima tukae tutafakari. Kuna maeneo gani ambayo yamkini tumekuwa tukimtafuta Mungu sana? Tumetamani Mungu ashirikiane na sisi. Kwa mfano, kuna watu wanapeana AKA One Man Army. Wangapi washasikiaga hiyo One Man Army? Mimi bana naitwa Noel, mimi ni One Man Army. Wangapi washasikiaga hiyo? Alafu ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Unakuwaje one man army? Maana yake hata Mungu haumuhitaji, si ndio? Sasa ukichunguza hilo jina, maana yake katika ulimwengu wa roho shetani anachokuwa anakitengeneza pasipo wewe kujua, lakini anatengeneza mazingira mkono wa Bwana hautaweza kutembea na wewe. Utatamani sana msaada wa Bwana, lakini jina lako linakataa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaelewana hapo? Tuingie kipengele cha 4 cha mwisho. Akasema, nawe ungenilinda na uovu. Kwa hiyo kipengele cha 4 ni nguvu ya kukuunganisha na uovu uliotendeka zamani. Chunguza nguvu ya kukuunganisha na uovu uliotendeka zamani. Manake Yabesi alipofika mahali akagundua, akaona ili jina langu nalolibeba, sawa, kuna vitu zamani sikuvifanya, lakini kutokana na hili jina kuna uovu ulifanyikaga zamani. Uonage kuna majina ambayo yamkini zamani kuna kitu kibaya sana walikifanya, labda babu wa mababu, na ikatamkiwa kwamba watu wote wenye majina haya hawatafanikiwa labda, au watu wote wenye majina haya watakufa premature death. Maana yake kinachounganisha wewe na ule uovu ni jina. Hasa Yabesi akafika mahali akasema, huu uovu sikuufanya mimi, Walifanya watu wengine. Lakini siwezi kujihesabia haki. Lazima nifike mahali as long as ninalibeba lile jina, as long as na mimi ninaitwa kwa lile jina, maana yake huu uovu una uhalali wa kufuatana na mimi. Kwa hiyo lazima niende kwa Mungu niombe kutenganishwa na ule uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake jina lina nguvu. Hata kama kitu familia yenu hamkufanya kabisa, lakini yamkini zamani ukoo wenu ambao mna share hilo jina ulifanya. Lazima uende mbele za Mungu muulize Mungu, hili jina langu ambalo ninaitwa, kuna uovu gani unaonifuatilia? Na huo uovu unaonifuatilia ndo unaonyesha matokeo kwenye maisha yangu. Haya matokeo ninayoyaona yamkini ni adhabu ya uovu fulani uliotendeka kule nyuma. Sasa nikitaka kutoka kwenye huo uovu, lazima nilipe gharama ya hili jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema Yabesi alivyofanya hivyo vyote, alivyopita kwenye hizo engo nne, akaangalia kila engo moja moja. Biblia inasema naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Hasa alivyomjalia hayo aliyoomba, ndio ule mstari wa 9 ukatokea. Biblia inasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake wote. Maanake majibu ya haya maombi, hizi prayer point 4, ndio zilimtengenezea Yabesi kuwa na heshima sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui tafsiri ya jina lako. Mimi sijui. Na sijui kwenye jina lako wamekuita kitu gani. Inawezekana kuna wengine wameshakaa wamepewa majina ambayo nyuma yake yamebeba huzuni. Nyuma yake yamebeba kudhalilishwa. Lakini Biblia inasema kama ilivyokuwa kwa Yabesi, Yabesi alibadilishiwa na jina lake likaanza kubeba heshima. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mungu ana uwezo wa kutoa aibu iliyoko kwenye maisha yetu na kuigeuza kuwa heshima. Ile kwamba hilo jina umeitwa kwa muda mrefu haimaanishi destiny yako itaishia hapo. Ile kwamba watu wamekuita wewe ni maskini kwa muda mrefu, watu wamekuita wewe ni mgumba, wamekuita wewe ni wa kushindwa, haimaanishi destiny yako itaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu ambaye anaweza akabadilisha huzuni yetu na kuifanya ikawe heshima. Yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha chochote ambacho ukisoma kwenye Biblia yako, Biblia inasema alikuwa na heshima kuliko ndugu zake wote. Na ukiangalia ndugu zake ndio waliokuwa wanamuita yeye Yabesi. Maanake ndugu zake ndio walikuwa wanamuita wewe ni mwenye huzuni. Pamoja na kwamba watu wanakuita wewe ni mwenye huzuni, lakini Mungu atakuheshimisha kuliko hao wote. Mimi sijui kama unanielewa. Maanake usiconcentrate sana kwa wao wanakuita nini, lakini concentrate na kulia na Mungu mwenye uwezo wa kubadilisha tafsiri ya hilo jina, mwenye uwezo wa kubadilisha kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi, Yabesi hakupambana na ndugu zake, hakuwakasirikia ndugu zake, alienda kulia mbele za Bwana. Usimkasirikie huyo anayekudharau. Usimkasirikie huyo anayekuita wewe ni wa kushindwa, amekupa jina la kushindwa. Wewe nenda kalie na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenye uwezo wa kubadilisha hatma ya mtu. Pamoja na kwamba Nabali na Yabesi wote walikuwa na majina mabaya, lakini Yabesi aligundua ninaweza nikabadilisha jina langu baya na kutengeneza heshima. Maana yake hata na sisi huo uwezo uko ndani yetu wa kushughulikia jina lolote tuliloitwa au tulilojiita na ndani yake kuleta heshima kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama tunaelewana. Na ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka kukifanya jioni ya leo. Nilipokuwa naomba mchana, Roho Mtakatifu akaniambia kuna watu ambao wamekuwa wakiishi maisha ya kudharauliwa sana. Wamekuwa wakiishi maisha ya kuitwa vitu ambavyo ni vya kudharauliwa. Na yamkini huko unapotoka wanakujua kwa jina la dharau. Lakini jioni ya leo Mungu anaenda kubadilisha jina lako. Nasema jioni ya leo Mungu anaenda kubadilisha jina lako.
Inawezekana jina lako katika ulimwengu wa mwili lisibadilike. Hata Yabesi halikubadilika katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu vilitendeka. Na vile vitu vilivyotendeka ndio vilibadilisha destiny kabisa ya huyu mtu. Nguvu za Mungu ziko na sisi jioni ya leo. Na Roho Mtakatifu ataenda kupita na kutuongoza tutapokuwa tunaomba. Tutapita kwenye hizi engo nne. Kuna watu yamkini wameshikwa kwenye engo ya kwanza. Nilikwambia kupinga uhalisia wa baraka za Bwana, nitakuwa na kuongoza kwenye hayo maombi. Tutapata nafasi, tutaomba. Na tuwe na uhakika baada ya jioni ya leo majina yetu yanaenda kubadilika. Ile kwamba Mungu amekupa kibali cha kusikiliza, maana yake he has something, kuna kitu anacho kwa ajili yako. Kuna kusudi analo kwa ajili yako. Hata Yabesi alipokuwa mdogo ungemuuliza, ninaweza siku moja ukawa ni mtu mwenye heshima? Angesema siwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu zake wamemuita ni mtu wa kushindwa. Kwa sababu ndugu zake wamemuita yeye ni mtu wa huzuni. Biblia inasema Yabesi aliheshimishwa kuliko ndugu zake wote. Mungu ataenda kutuheshimisha kuliko wote ambao wanatupa majina mabaya, kuliko wote ambao wanatupa majina ya kutudharau. Wale waliotuita failures kwa muda mrefu, Mungu anaenda kuandaa meza zetu mbele yao. Biblia inasema ataandaa meza machoni pa watesi wetu. Maana yake hao ambao wanatuita majina mabaya, Mungu ataandaa meza zetu mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata nafasi ya kumwabudu Mungu. Tutapata nafasi ya kumwabudu Mungu. Na tutaingia kwenye maombi. Tutamwambia Mungu akabadilishe kama ilivyokuwa kwa Yabesi. Tumwambie Mungu majina yetu sio destiny yetu. Hata kama tumeitwa majina ya kushindwa, lakini kushindwa sio mwisho wa safari. Mungu akabadilishe jina. Inawezekana kwako ikawa kama Paulo alitolewa Sauli akawa Paulo, lakini inawezekana la kwako likabaki hivyo hivyo. Hata Yabesi lilibaki vile vile, lakini maisha yake hayakuishi sawasawa na lile jina. Mungu jioni ya leo ataenda kubadilisha zile hatma zilizokuwa zimebebwa na majina yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani tutakapoingia kwenye maombi, omba kwa kumaanisha. Nitakuongoza kwenye hizi prayer point nne ambazo Yabesi aliziomba. Kuna wengine tumekuwa tuoni uhalisia wa zile baraka za Mungu, tunaishi kwingine. Kuna wengine tumekuwa tumezungukwa na mipaka. Kuna wengine uovu unaenda na sisi unatufuatilia. Kuna wengine mkono wa Bwana hauonekaniki. Lakini baada ya leo Mungu ataenda kuyachomoa hayo majina yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusimame hapo ulipo. Tutaenda kumwambia Mungu afanye kitu kipya. Tutaenda kumwabudu Mungu. Is a prophetic song. Mwambie Mungu afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Hata kama hilo jina umeitwa kwa muda mrefu, Mungu ana uwezo wa kufanya jambo jipya. Ana uwezo wa kuanza mwanzo mpya. Kama alianza kwa Yabesi, why not you? Na Yabesi alikuwa kwenye agano la kale. Sisi tuko kwenye agano jipya. Tunayo damu ya Yesu. Tuna uhusiano na Mungu kwa namna ambavyo tunaingia kule patakatifu patakatifu. Manake tuna uwezo wa kuomba na Mungu akajibu zaidi ya kilivyokuwa kwenye agano la kale. Kwa tukamwambie Mungu afanye kitu kipya.
Fanya jambo jipya rohoni mwangu,
Yes.
umba jambo jipya rohoni mwangu, fanya jambo jipya, jambo rohoni, Jambo jipya, jambo jipya rohoni, fanya jambo jipya, jambo jipya rohoni, rohoni, umba jambo, jambo rohoni, fanya jambo, fanya jambo Yesu, ninakutegemea wewe Yesu, badilisha maisha yangu Baba, umba jambo jipya, jambo,
Mungu akafanye jambo jipya jioni ya leo. Akafanye jambo jipya jioni ya leo. Akafanye jambo jipya, akafanye jambo jipya. Yes, yes, yes. Yes.
niongeze hozi yangu rohoni, rohoni.
Yes, yes. Yes, natamani uingie kwenye maombi hapo. Nimekuongoza kwenye engo nne. Yabesi aliomba mbele za Bwana, aliomba mbele za Bwana, aliomba mbele za Bwana. Kama kuna sehemu ambapo ule uhalisia wa baraka zako hauonekaniki, ule uhalisia wa baraka ambazo Mungu alikuitia, Mungu alikuumbia hapa duniani, lakini ni kwa sababu ya hilo jina, kwa sababu ya hilo jina, Mungu aende kubadilisha hiyo hatima yako. Mungu aende kubadilisha hatima yako. Kama kuna sehemu kuna limitation, kama kuna sehemu kuna mipaka, kama kuna sehemu hauwezi kushirikiana na Mungu, kama kuna sehemu yamkini uovu unakufuatilia, natamani uingie kwenye maombi, ingia kwenye maombi, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Hizia na anakusikia, anakusikia, anakusikia. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Sijui jina lako ni lipi, sijui wamekuita jina gani, lakini Mungu anabadilisha hatima yako jioni ya leo. Mungu anabadilisha hatima yako jioni ya leo, lakini unatakiwa uende mbele za Bwana, uende mbele za Bwana. Biblia inasema Eliya alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii na kwa miaka mitatu mvua haikunyesha. Onyesha hiyo bidii yako mbele za Bwana. Onyesha hiyo bidii yako mbele za Bwana. Sijui jina lako limeshika uhalisia wa baraka zipi. Sijui jina lako limeshika uhalisia wa baraka zipi. Jina lako likafunguliwe. Jina lako likafunguliwe na ule uhalisia wa baraka za Bwana ukaonekanike. Nenda mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Rapateze krepatoza rapapatoze keremandora baseta. Baba, tumesikia neno lako, tumesikia neno lako e Bwana. Tumejua nguvu iliyoko nyuma ya jina, tumejua nguvu iliyoko nyuma ya jina. Ndio maana Nabali aliangamia kwa upumbavu wake, kwa sababu jina lake lilikuwa linamuita mpumbavu. Ndio maana Nabali aliangamia. Lakini Bwana, tumegundua yuko Yabesi, tumegundua yuko Yabesi, na kwamba japokuwa jina lake lilikuwa ni huzuni, lakini alilia mbele zako, alilia mbele zako e Bwana. Na sisi tumeitwa majina mengi, tumeitwa majina mengi e Bwana. Tunalia mbele zako kama Yabesi alivyolia, na sisi tunalia e Bwana. Majina yetu e Bwana yasiwe destiny zetu, majina yetu yasiwe destiny zetu. Rapakote rapateze krepa rapapapate rebosata. Lia mbele za Bwana. Hata Yabesi aliomba, hata Yabesi aliomba, na huu ndio muda wako wa kuomba. Wewe unajua ni wapi unastaki kwa muda mrefu. Wewe unajua ni wapi watu wa ukoo wako hawavuki kwa muda mrefu. Wewe unajua ni wapi ambapo hauwezi kupata breakthrough. Ni kwa sababu ya hilo jina. Mungu yuko tayari kukufungua jioni ya leo.
Rapakete zeteremanda. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana anakusikia, lia mbele za Bwana anakusikia. Kuna wengine wanapoomba, Roho Mtakatifu anawapa maeneo, anawakumbusha maeneo ambayo yamkini wamestaki kwa muda mrefu. Kuna level fulani ya kushirikiana na Mungu umekuwa ukitamani kufika. Kuna level fulani ya kuona mkono wa Mungu umekuwa ukitamani kufika. Roho Mtakatifu anakuonyesha kuna hilo jina la kurithi ambalo lilikabidhiwa kwenye madhabahu, ndio linakufanya usiweze kushirikiana na Bwana. Rapakete repatoza. Pray, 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 pray. Repatezekea. Lia mbele za Bwana. Ni wewe ndio unajua ni wapi unataka kufika. Ni wewe ndio unajua wapi umestaki kwa muda mrefu. Ni wewe ndio unajua wamekuita jina gani. Ni wewe ndio unajua wamekudharau kwa muda gani. Lia mbele za Bwana. Anabadilisha historia yako jioni ya leo. Anabadilisha historia yako jioni ya leo. Hata Yabesi alibadilishiwa historia yake, akaitwa mwenye heshima kuliko ndugu zake wote, akaitwa mwenye heshima. Mungu analeta heshima kwenye maisha yako, analeta heshima kwenye maisha yako zaidi ya hao waliokudharau, wako waliokupa majina, waliokudharau. Mungu anaandaa meza mbele yako, Mungu anaandaa meza mbele yako, lakini lazima uombe. Nenda mbele za Bwana. Rapakete zeketera mando. Inawezekana kuna maeneo unajua umeshindwa kuvuka, kuna maeneo umeshindwa kutanuka, kuna maeneo umewekewa mipaka, hauwezi kuvuka, hauwezi kuvuka. Komboa jina lako hapo, komboa jina lako hapo. Rapaketeze repapapa ropaketezeta repapakote repakota. Hiyo mipaka, hiyo mipaka iliyowekwa, hiyo mipaka inayokufuatilia kwa njia ya jina, hiyo mipaka inayokufuatilia, pasua hiyo mipaka, pasua hiyo mipaka. Rapakote repapapa ropakota karabaseta. Kuna eneo unatakiwa ufike na jina lako lina limita. Kuna eneo unatakiwa ufike na jina lako halikuwezeshi kufika. Peleka hilo jina mbele za Bwana, peleka hilo jina mbele za Bwana. Rapakoteze rapapapapa rekote zakria rapapapapa. Naona mipaka inafunguka, naona mipaka inafunguka, naona minyororo inafunguka. Ile minyororo iliyokufanya ushindwe kuvuka, ushindwe kutanuka. Rapake karabaze rapapapa ropoto ezekea. Pray, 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 pray. Something is happening, something is happening. Rapaketa rapate. Historia yako inabadilika, historia yako inabadilika. Wamekudharau kwa muda mrefu, wamekuona huna heshima kwa muda mrefu. Badili hilo jina walilokuita, badili hilo jina walilokuita. Wamekuita wewe ni maskini, wamekuita wewe ni muhitaji. Badili hilo jina katika ulimwengu wa roho. Rapakete repatezekra ropapapa ropoko zakia lekira bozaka rapatoza. Endelea, endelea, tuna dakika tatu, tuna dakika tatu. Peleka haya maombi mbele za Bwana. Something is happening katika ulimwengu wa roho. Something is happening katika ulimwengu wa roho. Naona destiny za watu zinabadilika, naona destiny za watu zinabadilika. Ile hatma waliokuwa wameiweka kwenye jina lako na wakasema utafia hapo hapo, hiyo hatma inabadilika, hiyo hatma inabadilika, hiyo hatma inabadilika. Hata Yabesi walisema atakaa kwenye huzuni, lakini akawa mwenye heshima. Hiyo heshima inatengenezeka kwako. Rapaketeza rapapapa ropoko zekate arepapapa zeketea. Naona heshima, heshima inashuka juu yako, heshima inashuka juu yako. Rapakotea rekatozekria rapapapapa rokoteza. Jina linabadilika katika ulimwengu wa roho. Hilo jina lililokuwa linakuwekea mipaka linaondoka, linaondoka. Hilo jina la kurithi, hilo jina la kurithi. Rapaketezekra rapapapapa ropakotoza rapapa. Naona Mungu anakupa jina jipya, anakupa jina jipya katika ulimwengu wa roho, anakupa utambulisho mpya, anakupa utambulisho mpya. Repakea zepakea ropokria taziha loprikatozaha.
Naona watu wanapewa utambulisho mpya, wanapewa utambulisho mpya. Rapakoza, rekatoza, repokropatea, lekripakoramanda. Mungu anakutambulisha upya, Mungu anakutambulisha upya. Walikutambulisha kama failure, lakini Mungu anabadilisha hapo. Walikutambulisha kama asiye na mbele, Mungu anabadilisha hapo. Rapaketa, rapato, zekete. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Hatima yako iko kwenye kinywa chako, hatima yako iko kwenye matunda ya kinywa chako. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Rapakotoza, rapapapa. Wako wanaokutegemea, wako wanaokutegemea, ambao na wao wataitwa kwa jina lako, wataitwa kwa jina lako. Rapatoza, rekato, karabazea, repapapapa, ropakotozea, lakropa, zeproka, rapapa, zekrato zamanda, rapapoza, rekatoza, rapapa, roprokota. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Rapakota mandarabaseta, repakea, zeprokropatoa, karabazeta, repakondarabasata, rapatoa.
Yes, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Ndilo jina lako linabadilika. Kuna vitu vinatengenezeka, kuna vitu vinatengenezeka, ziko baraka zinatengenezeka, ziko baraka zinatengenezeka. Lia mbele za Bwana, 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 lia mbele za Bwana. Yes, kuna vitu vinatengenezeka, kuna vitu vinatengenezeka. Raprakata ramandere bashakata zepradeske pranadarabasheke ramandarabasete. Yes, pray, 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 pray. Yes, kuna vitu vinatengenezeka, kuna vitu vinatengenezeka. Pray, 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 pray. Yes, pray. Yabes aliomba, aliomba, vitu vikatengenezeka. Yes, pray somebody. Pray, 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 pray. Yes. Hebu mshukuru Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Fanya zaidi ya hapo. Kama unaamini kuna vitu vimetengenezeka na jina lako limebadilishwa katika ulimwengu wa roho, vile vitu ambavyo vilikuwa vimekuzuia na unaona kabisa Mungu tayari amefanya, hebu mshangilie Bwana Yesu. Amen, amen. Basi unaweza kuchukua sadaka.